Katika kuelekea kilele cha wiki ya watu wenye ulemavu wa kusikia kimataifa, watu wenye matatizo ya kutokusikia wanaendelea kukabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo upatikanaji wa huduma bora za afya. Taarifa ya James Latu inasoma kwako na Godfrey Kusolwa.
Ili binadamu aweze kufanya mawasiliano na wenzake, utegemezi mkubwa ni mdomo kwa ajili ya kutamka maneno na masikio ili kusikia. Lakini hebu jiulize, vipi kitokea leo ukapoteza uwezo wako wa kusikia? Hakika hakuna anayependa kutokusikia, lakini hali hiyo ndiyo wanayoishi nayo watu wasiosikia, ambapo hutumia lugha ya ishara kuwasiliana, na hii huwawia vigumu wanakokwenda kupata huduma mbalimbali ikiwemo za kiafya hospitalini na elimu katika mashule ambako hakuna wakalimani.
Changamoto mambo ya afya. Kweli watu viziwi wanakuja kupata huduma hospitalini wanakwama kwa sababu ya mawasiliano. Sisi walemavu viziwi tunapata shida ya mawasiliano kutokana na kukosa huduma ya wakalimani katika vituo mbalimbali vya TV.
Katika maadhimisho ya wiki ya viziwi kimataifa iliyoanza leo jijini Dar es Salaam, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe anatoa wito kwa serikali na vyama vya siasa.
Jambo hili nilikuwa naliomba sana shirikisho la SHIVYAWATA lihakikishe kwamba kelele inapigwa, uwakilishi usiwe wa vyama kwenye mabaraza haya.
Saa nyingine labda nina jambo langu la msingi nilitaka nikuletee mheshimiwa mbunge au nilitaka nimpelekee mheshimiwa waziri, lakini kwa sababu jamii imejijenga kwamba mtu mwenye ulemavu akionekana tayari anakwenda kuomba, tayari inakuwa inakatisha tamaa.
Maadhimisho hayo yanayoongozwa na kauli mbiu isemayo nikiwa na lugha ya alama najiona niko sawa, wanawake viziwi wawezeshwe kiuchumi, yanatarajia kuhitimishwa Septemba 30 mwaka.